Jamani, watu wa Mungu wote, the whole world, Kenya nzima, nataka niwaambie hivi, nataka tu niwaambie hivi, jifunze kukaa na watu vizuri. Wacha kujiona wewe uko juu ya wenzako. Jifunze kukaa na wenzako vizuri vizuri. Na mapastors wenzangu, acheni niwaambie kitu leo kwamba kuna watu wanatukujia wengi tuwahudumie. Kuna watu wanatukujia na shida nyingi na taabu nyingi. Kipindi huyo mtu anakuja, anakuja na huruma, ananyenyekea. Pia hata wewe ukiangalia unaona, hey, huyu mama ni mholi, huyu baba ni mholi, ai, amekuja kwa unyenyekevu, ni huyu ni mtakatifu. Wacha pia mimi nitoe utakatifu wangu, nimuhudumie tu, nimuombee tu, nimfungue tu. Pasa utajikuta umepigana na mapepo na mashetani na maroho. Kama ni wakung'oa utang'oa uchawi, kama ni kuchoma utachoma ushirikina, kama sijui ni kufanya nini. Lakini hawa watu saa zingine hawananga shukurani. Wakifika tu pale wanaanza kusema wewe ni pastor Freemason. Wakifika tu pale wanaanza kusema wewe ni pastor Illuminati, wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, wewe ni malaya. Yaani sasa ndio kumbe mtu amekuja kuona sura yako, kuja kukuquote jinsi ulivyo tu, kama uko mtu kidogo handsome, kama uko mtu sijui mzuri mzuri. Sasa uzuri wako utafanya wakuwekelee kwamba wewe ni mpasa wa malaya. Unapenda, kama wewe ni mwanamke wanasema huyu pasa anapenda wanaume sana, pasa wetu huyu mama anapenda wanaume sana. Unaona, wanakuchafulia. Kama uko kijana kama mimi, hawajui kwamba Jeremiah alikubalika machoni pa Bwana akiwa mtoto mdogo. Jeremiah nabii, soma Biblia, akiwa kijana. Daudi alifanya huduma akiwa kijana. Yusufu alifanya huduma akiwa kijana, alikubalika machoni pa Bwana akiwa vijana. Soma Biblia utaelewa. Kuna watu walikuwa vijana kama mimi. So mtu akiwa kijana kama mimi akianza kufanya huduma, wanasema oh, huyo kijana atamaliza wanawake wetu, huyo kijana atamaliza wasichana wetu, huyo. Jamani, Kenyans, listen to me. Mungu hafanyi kazi na miaka. Mungu wa mbinguni hafanyi kazi na miaka. Anaweza akawa mzee na akafanya huduma nzuri sana na mpaka ikafika mahali akabarikiwa kwa uzeeni wake kama Baba Ibrahimu. Mungu akambariki katika uzee wake. Na anaweza akawa mtoto mdogo akiwa ndani ya tumbo la mama yake kama Jeremiah. Kwa tumbo la mama yake Mwenyezi Mungu anamtambua Jeremiah. Mwenyezi Mungu anampea Jeremiah kipaji, kipawa, kofia, kirauni kikubwa cha kuwa nabii wa mataifa kabla hata hajatahiriwa, kabla hata hajamea nywele popote. Jeremiah, soma Biblia. Jeremiah alikuwa na nywele wapi? Akitambulika kwa tumbo la mama yake, alikuwa amejulikana tayari kwamba ana nyota, kwamba ana neema, kwamba ana grace, kwamba ana nguvu, kwamba ana power, na yeye ni kiongozi. Alikuwa na nywele wapi? Alikuwa ameoa wapi? Alikuwa na mke wapi? Alikuwa amezaa wapi? Kenyans, listen to me. Mimi natetea mapasta wenzangu wale ambao kidogo ni waoga waoga. Pasta mwenzangu, usio muoga, kuwa mtu strong. Hata ukiwa na miaka kama yangu jinsi mimi, piga injili katikati yao, ubiri katikati yao, fanya unabii katikati yao. Mtu asikuogopeshe kwamba oh, ni pasta kijana, oh, ni pasta, oh, sijui wanawake, oh, wacha waseme, kisha wakichoka wataenda watalala. We chapa huduma ya Mungu. Nataka niwaambie Kenyans, wale ambao mko hapa, ukienda kwa any pastor, any prophet, kuhani yoyote umemwendea na ajenda zako na habari zako, umemwambia nabii wa Mungu, nateseka hii, nahangaika hii. Na hata kuna wale wanaonanga, hata kama mimi ukija, hata vingine hutaniambia, nitakwambia tu wewe uko na shida hii, una shida hii, una shida hii, nitakwambia. Nikishamaliza kukuhudumia, please weka heshima mahali na stahili, tuheshimiane. Wacha kunichafulia huduma, wacha kunichafulia jina, wacha kunichafulia madhabahu yangu ya Mungu, wacha kuchafua huyo mtumishi. Wacha kutoka hapa uende kule uanze kuanyaanya maneno eti sasa kule ndio uonekane mzuri, kule ndio uonekane wa maana. Sasa unaenda kuonekana wa maana kule, mzuri kule kwa maneno, kwa maneno, na hata hapa kwangu ulishindwa kutoa fungu la kumi, hapa kwangu ulishindwa kutoa sadaka, hapa kwangu ulishindwa hata kununua bati moja, hapa kwangu ulishindwa hata kununua simiti moja, hapa kwangu ulishindwa hata kununua tiles, box la tiles moja ulishindwa kununua. Unaenda kuanyanya na maneno huko, na hata hapa hakuna kitu ulitoa. Kikubwa ambacho ulitoa hapa ni 150 tu, 50 tu ndio imekubeba kwa Kwanyanya maneno, huyo pasta mchawi, huyo pasta mshirikina, huyo pasta mganga. Wacha nikwambie, nitahubiri Yesu na si ana hatoki kwenu. Nitahubiri Mungu na hatoki kwenu. Nitalijenga kanisa na si la mama yako. Talijenga kanisa na si la wajomba wako. If you want come, if you don't want go. Go. Si lazima. Zote must ukuje mpaka uwe mshirika wangu. Kwani lazima ukuwe mshirika wangu ndio niende mbinguni? Si lazima uwe mshirika wangu ndio niende mbinguni. Eh? My viewers, fanyeni hivi, tuheshimu wakuhani wa Mungu, tuheshimu madhabahu za Mungu, tuheshimu watumishi wa Mungu. Enda pale na ajenda yako, nyenyekea, ombewa, hudumiwa, toa sadaka kama uko nayo. Kama hauna, ambia tu mtumishi sina, lakini kipata nitaleta. Only that. Kwa nyanya maneno, oh ni mshirikina, oh ni mchawi, oh ni malaya, oh ni mganga, oh, na mama yako. Kama usingechunguza huko ukajua kwamba ule pasa ni mshirikina, ni malaya, ni devil worshiper, na usije, mbona haukuchunguza huko ndio ukaja kwanza? Uwekelewe mikono na huyo malaya, uwekelewe mikono na huyo mshirikina, uwekelewe mikono na huyo msharati. Wewe pumbavu nongo wewe, stupid. Hata Yesu alikasirika akapiga watu kanisani. Laiti ungekuwa hapa, laiti ungekuwa hapa. Mapasta wanapitia, wanang'ang'ana, kitambo afunge, kitambo aite mbingu ifunguke, aite malaika washuke, mpaka upone tumbo, mpaka upone miguu, mpaka upone kifua, mpaka upone macho, mpaka kazi yako iwe sawa, biashara zako ziwe sawa, mipango yako iwe sawa. Pasta ameng'ang'ana, we nao unangoja mwisho wa siku kusema he, hata hana roho. Sukanyakua wewe roho ukakuwe nayo. Mbona umeenda pale na hana roho? Mbona umeenda pale na hana neema? Mbona umeenda pale na hana grace? Mbona umeenda pale na hana kitu? Si ungechunguzia huko before ukuje kukuja hapa kurokota mirokoto yako ya maneno. Ni hata sijui mliumbwa na nani. Na kwangu nisikupate wewe. Kwa madhabahu yangu don't come. Don't come. Kwa madhabahu yangu don't come. Kama una hiyo pere pere pere. Nenda kwa huko huko kwa wachungaji wa aina hiyo. Hapa ninaongoza hapa. We hapa njoo na sadaka, njoo na fungu la kumi na hivi kwa Biblia. Hapa njoo na imani nikuombee upone. Mshene acha kwenu. Nonsense.